Viongozi wakuu kutoka pande zote mbili za kisiasa ikiwemo pande ya serikali tawala ambayo inaongozwa na Ruto na pande ya upinzani ambayo inaongozwa na Raila Odinga wamezidi kujipanga kuhusiana na uchaguzi mkuu ujao. Ukitazama possible Raila Odinga's lineup that will battle with President William Ruto katika mwaka wa 2027. In the former Prime Minister's win the African Union chairmanship, ama if the former Prime Minister wins the African Union chairmanship, he will have to leave his house in order. Raila Odinga inaaminika atakuwa amepanga hawa watu kulingana na jinsi ambayo nitaweza kukufahamisha, na inaaminika hii list ambayo nitakusomea, hawa watu wana uwezo mkubwa sana wa kuweza kumshinda Ruto 2027. This time round, this trend will be changing if Honorable Raila Odinga wins the African Union chairmanship. This because Raila, as the AU chairperson, he will not be required to engage himself with his country's politics. And therefore, as Raila Odinga will be preparing to leave the country's politics, he has to provide guidelines to the leaders who is leaving the party and alliance for. Furthermore, the party leadership in the 2027 presidential race. The Azimio One Kenya might adopt the Kenya Kwanza idea of having the position of the Prime Minister. The position could be held by former Mombasa Governor His Excellency Ali Hassan Joho. Inaaminika iwapo watatoa list, huyu ndiyo mtu ambaye ataweza kupewa ile nafasi. Na pia kuna nafasi nyingine ambayo inaaminika itapewa Martha Karua ambayo ni ya Attorney General. Attorney General could be held by well-known Honorable Martha Karua, who was the running mate of Honorable Raila Odinga in the previous general elections in the 2022. As she is a lawyer and could be best for the position of the Attorney General. Mbali na Martha Karua kuna pia Oparanya ambaye inaaminika huyu ndiye mtu ambaye atakuwa deputy president. The position will be held by another former Wycliffe Oparanya from Kakamega County. Huyu inaaminika ndo atakuwa running mate wa mtu ambaye atachaguliwa kuwa president wa kupigania kiti ule muda, ambaye si mwingine ila ni kiongozi wa Wiper Kalonzo. Kwa hivyo Kalonzo ndiye president, alafu Oparanya ni deputy wake. Takuletea taarifa zaidi, jiunge nasi, hakikisha kwamba unabonyeza alama ya subscribe, like video. Asante na karibu.